Ifanye hiyo kazi, iangalie ile mashule ambayo haifikishi zile viwango zinafaa.
More than 1,000 families affected by floods in Tarasa and Tana Delta sub-county have received relief food to cushion them from the disaster that has affected over 3,000 families. At the same time, 414 women and girls affected by the disaster were also supported with dignity kits as part of the humanitarian efforts to vulnerable flood victims organized through a coordinated multi-stakeholder intervention. Those who benefited are victims from affected locations including Adad, Ngumugarjale, Lazima, Marembo, Bula Rahma, Kijo, Galili and Gomesa. The assistance contributed to addressing immediately food security needs and protection concerns among displaced and flood-affected population.
Na tukihama huku tabu yetu ilikuwa ni maji, lakini tumepata msaada wa maji. Ilikuwa tuna shida tena ya chakula, maanake kule tulikohama mimea yote imeharibika. Na hapa Taufiki nao kwa kutuonea huruma wametuletea msaada wa chakula.
Vile ambao umetupatia hii chakula, watu wengi ndio wanasaidika. Kwa hivyo alhamdulillah, maanake kesho mashukuru Mungu amusaidie, atusaidie.
Tumeshukuru serikali imetuhamisha, tumeenda kwa kijiji kinaitwa Lazima Modern, na tulivyofika tumeshukuru, tunapata usaidizi kutoka kwa Red Cross.
Tuna mipango ya kufanya outreach za medical camps na medical clinics, ambao hata kama ikiwa ni ya upasuaji tuweza wachukua wagonjwa tukapeleka Taufik hospital yetu Malindi tukapasua kwa njia ya kuwasaidia, hasa ikiwa ni kwa mpango wa SHA au mpango wote mwingine wa kusaidika.
We continue to support with psychosocial support and some elements of integrated health together with the Ministry of Health. We continue to support daily outreaches, which are for health outreaches into these camps and the neighboring communities.
A major milestone for wildlife conservation and